Lamkani, kuna hela nimeziona chumbani kwako, ni nyingi sana, alafu hauna kazi yoyote mdogo wangu, umezipata wapi?
Sasa wewe maswali gani? Mimi ni mwanaume. Kumiliki pesa ni kitu cha kawaida.
Isije ikawa umeiba mdogo wangu.
Sister, juzi umenitoa kwenye uwepo wa Mungu. Umesema sijui masuala ya wanawake, nimekuangalia. Leo tena unarudi unaanza kuniambia mimi mwizi. Na maana mimi ni mwizi?
Sio kwamba nakuona wewe ni mwizi mdogo wangu,
Ila
ila hela ambazo nimezikuta ni nyingi mno, 290,000. Na wazo umezitoa wapi?
sio 290,000. Ilikuwa 300,000. Kwenye 300,000 nimetumia 10,000. Inabaki 290,000. Kwenye hiyo 290,000, 150,000 nitakupatia. Utampa mwenye nyumba kwa ajili ya kodi. Itabaki 140,000. Hiyo 140,000 tutumie kwa ajili ya matumizi ya kula chakula hapa nyumbani. Kwa hiyo sitaki maswali ya design yoyote. Yaani sijui hela nimekutoa wapi, sijui nifanye nini, sitaki. Wewe acha hivyo hivyo, jua tu kuna hela basi.
Sawa, hakuna marefu asiokuwa na ncha.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Wanasema Mungu hawezi kuja kutumia umbile lake, hutumia binadamu ili kufikisha kusudi lake. Nafikiria labda Kilaka amekuja kwenye maisha yangu kwa kusudi la Mungu. Mbona nahisi kitu juu yake? Oh, Kilaka. Abigail. Mambo kwenye usingizi mzito wa shetani.
Neli, mbona mate mji mzima jamani?
Kilaka, wakati tunapanda mbegu ya korosho, ulitegemea tuvune karanga?
Unamaanisha nini?
Wakati unalima lile shamba, sikutegemea kabisa. Nikakumbuka kauli ya wahenga, mchagua nazi huibukia koroma, na mchagua jembe si mkulima. Na chelewa chelewa, ukizikusanya utapata fagio.
Kumbuka tupo mazingira ya kanisani. Watu wakituona tumesimama hivi je? Na sio watu kutuona tu. Huu muda ni muda ambao babako anakuja kanisani. Hemu acha mambo yako ya kufumba fumba mambo bana.
Wazungu wanasema I'm pregnant baba.
Mmeanzaje?
Chini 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 chini
chini mpaka juu,
watu tunawainua, sifa na utukufu ni zako na tutakusifu
jina lako,
watu tunawainua,
sifa na utukufu vyote kwa milele.
Kaka Bantu, Buda amefariki.
Unasemaje? Amefariki?
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida. Shemeji, kwani kuna nini?
Beni ameniambia umefariki.
Nimefariki?
Karibu mama. Naona leo umekataa kabisa chakula changu.
Jeni, sijakataa kula chakula. Ila nimetoka nyumbani nimekula nimeshiba. Yaani nikisema nile nitakuwa na kufuru. Asante sana.
Sawa mama, lakini mimi ninachoamini hata kwenye Biblia, mtu ukimkaribisha kwenye meza akala chakula, anapata neno la kuongea. Hata Esther aliandaa meza pia.
Usijali, nitakuja na nitakula hiyo siku utafurahi. Kwa hiyo Jeni, wewe swala la kuolewa ndio hutaki kabisa?
Mama, ushaanza. Mimi siku ya ndoa yangu naamini itakuwa ni siku ya kipekee sana, maana unaitamani itokee hata leo. Tuendelee kuomba, natamani sana lakini ipo siku mama.
Usijali, na mimi siachi kukuombea. Natamani upate ndoa, uwe na familia.
Hata mimi pia mama, sichoki kukuombea. Natamani siku moja Mungu ajibu maombi, upate mtoto.
Amina. Lakini Jeni, unajua mtoto hapatikani kwa maombi pekee.
Mama, unamaanisha nini kusema hivyo?
Jeni, mimi najua watu wananiombea sana mimi niweze kupata mtoto, lakini ni ngumu sana kwangu kupata mtoto.
Mama, sikuelewi.
Haikuwa rahisi mimi kumwambia mtu yoyote, lakini nataka nikwambie wewe kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Changamoto yangu mimi ya kutokupata mtoto sio kizazi. Unajua mimi na Nabii tuna miaka 4 hatushiriki tendo la ndoa.
Ndio maana inakuwa vigumu sana mimi kupata mtoto kwa maombi pekee. Kilichonileta hapa sio hicho. Nimekaa na hili jambo kwa muda mrefu. Nimevumilia sana, nimechoka. Sijui niko sawa au siko sawa, ila kuna jambo nataka unishauri.
Shemeji, au unadhani kifo kinamfuata kila mmoja? Kifo kinawafuata watu wazembe wazembe. Yaani Zeli akija pa, unampangua pa. Alafu unamkimbia shwa. Ni rahisi tu shemeji.
Buda, Buda. Hizo planki zenu za kwenye mitandao zinawaharibu, si ndio? Eh? Zinawaharibu sana, si ndio? Mwambie Beni kitu ambacho amekifanya leo sijapenda. Msisitize, msisitize, mwambie sijapenda. Ukienda kwenye imani ya Kikristo inasema hivi, mzaa haufai kwenye maisha ya Kikristo. Mzaa haufai kabisa. Mzaa ni upuuzi. Na mara nyingine ikitokea kama hili, nitachukua maamuzi mazito ambayo Buda. Haya.
Mimi kuna kijana nimemuona, nahisi anaweza kuutuliza moyo wangu, pengine naweza nikapata amani ya moyo. Je, ni mimi ni binadamu, nina moyo kama watu wengine. Kuna namna najihisi nafika mwisho, hata kama ni mke wa nabii, lakini mimi ni binadamu, nahitaji haki yangu. Nimekaa na nabii, nimemueleza jinsi gani mimi hisia zangu, uvumilivu wangu unaenda kufika ukingoni, lakini hajali. Nakwambia haya ni kama mtu wangu wa karibu, nashindwa kuvumilia. Hakuna mtu anayeweza kukaa miaka yote hiyo kwenye ndoa akaweza kuyavuka haya majaribu. Nimefika mwisho. Naomba unishauri, nifanye nini?
Najua mama, pole. Nashindwa hata nikushauri nini, lakini usifike huko. Umewaza umefika mbali. Alafu mama, kumbuka wewe ni mama nabii. Hivi unadhani ikajulikana pale kanisani kwamba unafanya vitu kama hivyo? Huoni kama tunaweza tukawa tumechafua kanisa? Mama, mimi sikushauri kabisa. Jipe muda wa kutafakari zaidi. Mimi naamini Mungu hawezi kukupa jaribu usioliweza. Amekupa jaribu ambalo anaamini unaliweza mama.
Sawa, lakini ningeomba haya tuliyozungumza yabaki baina yangu mimi na wewe. Asante.
Sawa mama, niamini. Tunaongea mengi sana, kwa hiyo niamini hata katika hili.
Amen. Sawa, basi mimi nikuache uendelee na shughuli zingine, lakini usisahau Jumapili kuwahi, kwa sababu nitakuwa na semina na kina mama wote.
Amina mama, karibu sana.
Haya, asante, ubarikiwe.
Amina mama.
Haya.
Miaka 4 bila kushiriki tendo la ndoa.
Jamani Kilaka, Hivi hizi nguo wanachafuaga wapi? Nguo chafu kama saidia fundi vile. Ka. Amenifanyia amani. Mbona unashtuka hivyo Kilaka? Kuwa na amani tu. Nimeona leo ni vyema nije hapa kwako kusaidia majukumu ya hapa na pale. Japo maandiko ya dini yanakataza kabisa mwanamke kumtumikia mwanaume ambaye hajamuoa, lakini ondoa shaka kuhusu hilo.
Hii sio sawa.
Hii sio ndoto Kilaka, ni halisi.
Abigaili, Abigaili, ndio leo kweli, baada ya muda mrefu, ndio leo unaonyesha ulichobeba moyoni mwako. Hii sio sawa kabisa.
Kilaka, uliniita kwa maneno na mimi nimeitika kwa matendo. Nilikuwa nasubiri wakati wa Mungu ufike. Ingia ndani, kuna chakula kizuri nimekuandalia. Ukishakula tu ukaoge. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Karibu mwanangu Jennifer.
Asante baba, naamini mtakuwa mpo salama.
Sisi wazima kabisa. Namshukuru Mungu sana, maana bila rehema za Mungu hakuna jambo linaenda.
Lakini baba, kuna kitu nilitamani kuongea, maana naamini kwamba leo nimepata muda mzuri sana wa kuongea na wewe. Sijui kama nitakuwa nakukosea baba.
Hapana Jennifer, wala usijali. Mimi wewe ni mwanangu wa kiroho, hivyo mtoto kwa baba hakui. Wache tuzungumze kirafiki sasa.
Ni kweli. Baba, kuna kitu nilitaka kuongea. Mama amekuja kwangu mara kadhaa, kuna vitu anajaribu kunielekeza. Nilikuwa naomba umpe nafasi ya kumsikiliza. Inaonekana ni mtu ambaye ana maumivu sana baba.
Jenny, binti yangu, nilitegemea unaniambia baba, nimepata mchumba.
Naponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii.